Mtazamaji, wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia wamepinga vikali pendekezo la upanzi wa miwa kulingana na maeneo, yani sugarcane zoning, kwa kile wamekitaja kama kuleta mahangaiko, ikiwemo miwa yao kukaukia mashambani, mbali na kudhoofishwa kwa sekta ya sukari nchini. Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Kubali kitu ambayo inaitwa zoning, tutakuwa tumeisha. The structure ya Kenya Sugar Board, Busia is not a zone. Busia is under Lower Western Zone, which includes Mumias, Olepito and Busibwabo. Tukikubali zoning, najua wao wakishapitisha kwa Senate, what is coming next, to make one zone of a sugarcane, you must go a radius of 40 kilometers.
That mkituwekea zoning mtakuwa mmetumaliza. Tafadhali msituwekee zoning.
Ni kauli ya wakulima miwa kutoka kaunti ya Busia ambayo imeibuka wakati wa mkutano wa kutoa maoni mbele ya kamati ya Seneti kuhusu kilimo chini ya mwenyekiti James Murango. Wakiongea mjini Busia wakati wa mkutano huo, wakulima hao wakiongozwa na Lampard Ogochi na Janet Ataro wamesema kuwa hatua ya kulima miwa kimaeneo itawasababisha kukosa soko la miwa yao na kukadiria hasara, huku wakipendekeza umuhimu wa wakulima kupewa uhuru wa kuamua kampuni ya kusaga miwa yao.
Wacha nipeleke miwa yangu mahali ninataka nipeleke. Wakati huu hao millers wanazungumza, wanasema kwamba wanataka mila nyingine, mila mwingine asikuje kubeba miwa, na wameshinda kukata miwa. Miwa iko chemichemi na mvua inakuja, tunatangaziwa mpaka mwezi wa 6 kutakuwa na mvua. Tutakata hiyo miwa siku gani?
Hesabu ya zoning iko na Kiswahili yake. Sisi wawache sisi wakulima, mkulima mwenyewe aende kucontract mahali anataka.
Sio kupelekwa at a condition at if you are not supplying to mill A, then you cannot be a farmer. Mtakuwa mmeiua sugar industry.
Aidha, wakulima hao wamelaumu kiwanda cha sukari cha Mumias kwa kununua miwa changa kutoka kwa wakulima eneo la Busia, licha ya kiwanda hicho kukosa kandarasi na wakulima katika eneo hilo.
Mumias Sugar has not planted cane. We've been toiling to plant cane in Busia, but now they're taking more from us, unlike us who are the initiators. Mumias to be kept on hold, let them develop.
Wakati mlifungua mkapatia Mumias Sugar 2500 tons per day crushing. Olepito mkampatia 750 tons. Busia Sugar mkapatia 1250 tons per day. The total of the two millers was 2000 and they had developed a lot of cane. Lakini Mumias ambaye hakuna cane hapa mnampatia 2500 kushinda factory zile mbili ambaye iko Busia County.
Kenya inajulikana kwa kitu moja, ukitumia koti na mambo ya mabunge vitu haiendi. Sisi tutafunga barabara, Mumias haitapeleka miwa huko.
Mwenyekiti wa kamati hiyo James Murango pamoja na seneta kaunti ya Busia Okiya Omtatah wameunga mkono mapendekezo hayo na kusema kwa kupitia kwa mswada huo maslahi ya mkulima itashughulikiwa.
Tunaangalia sana mambo ya ukulima, tunataka vyama vya ushirika viwe na nguvu, tunataka wakulima wawezeshwe ili kupata mbegu, mbolea na pembejeo ili waweze kulima miwa. Na miwa iwe ni ya kufaidi mkulima, sio kufaidi mabwenyenye wachache katika nchi ya Kenya.
So zoning hii sheria inakataa, lakini inajaribu kuregulate kusema kwamba katika eneo fulani kuna factory tatu, tuwawachie wakulima hapo wenyewe wang'ang'ane na uwe na competition within there. Na hizo makaunti, governors wa hizo makaunti wakae watoe regulations ambazo zitagovern area hiyo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, naona muda umekwenda, ni dakika 40 baada ya